Uwajibikaji wa ndani kwenye upande wa miradi ya maendeleo chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ni wa 100% kwa sababu fedha zote alizoziahidi amezitoa. Lakini inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ushirikiano wake yeye kama kiongozi wa taifa hili na mataifa rafiki na mataifa ya nje ambayo yanatusaidia umeendelea kuwa mzuri na wameendelea kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo. Haya nayo ni mafanikio. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tumeupiga mwingi. Rais Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi. Tukiendelea kudadavua hapa ndugu, tutakesha. Hii ni kwa ufupi tu muweze kuona kazi kubwa inayofanywa kama nilivyoeleza, ili tuweze kufatana kwenye kipindi cha kuelekea bunge la bajeti. Pale tutapata muda mrefu sana wa kuongea mambo mengi na tutaendelea kuelimisha kupitia maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii, lakini kupitia vyombo vyetu vya habari, ili waendelee kuifahamu wizara yao kwa upana jinsi inavyoendelea kuupiga mwingi chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ameupiga mwingi kabisa kwa kuchukua maamuzi magumu kwamba hii wizara kila siku inakuwa inahitajika, kwa nini haiundwi? Na iundwa ili iweze kujieleza kwa jamii na iweze kuungana na jamii na kuzifikia jamii kwa kasi mpya, yani site zote za jamii tuzifikie ili tuweze kuwasikia nao watusikie, tuweze kuwabadilisha fikra, waweze kuona fursa, wakiona changamoto waiona fursa, na tuweze kupanga pamoja. Nimetoka kusema serikali inafanya mambo makubwa mawili au matatu kwa mujibu wa ilani, lakini kwa mujibu wa matamanio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anayeiongoza serikali. Tumesema kwamba serikali inatekeleza, imeandaa program jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inayoanza mwaka 2021-22 inakwenda mpaka 2025-26, yani bado mbichi kabisa, maana imezinduliwa mwishoni mwa mwaka jana. Tena alikuwa aje Mheshimiwa Rais Samia Suluhu mwenyewe Hassan akasema Waziri Gwajima niwakilishe. Tulisherehekea pale wakati tunazindua hiyo program, na uzuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya uzoefu wake wa kujua masuala haya ya kimataifa, kama mnavyomjua CV yake alifanya huko, amewahi kuzindua Tumewashinda Afrika Mashariki haipo, na Afrika kati iko kwenye taifa moja tu. Kwa hiyo sisi tuko juu, yani mama anaupiga mwingi mpaka unasambaa sambaa, unatiririka, unatufikia na sisi. Rais Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo hii program hii ameona kwamba taifa hili lilipofikia, ndio maana tunazalisha na watu wanafanya ukatili kwenye mtandao, ni kwa sababu huku hakuna program ambayo inaandaa watoto. Imezinduliwa, ina lengo la kumlea mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8. Kwa hiyo tunakwenda kupitia hii program, si ajabu tukaja na sheria tukaziangalia upya ili watoto hawa wa miaka 0 mpaka 8 waweze kukua kwa utimilifu wake. Ili kufanya hayo mambo kama nilivyosema, tayari tuna vituo vitakavyokuwa vinatoa elimu hiyo ya kulelea watoto, malezi jumuishi ya kijamii, Community Based Early Childhood Development Centers, ambapo nimesema Dar es Salaam viko 10, Dodoma viko 20, jumla 30. Hivi vimejengwa na wadau wetu wa BRAC. Nilivitembelea juzi, tukaona watoto wako pale wananufaika na hiyo program. Tumeshafanyia majaribio, tumeona inalipa na wazazi wakasema inafaa kabisa. Nilienda Dar es Salaam, Mbagala Rangi Kuu, Mbagala Kuu, lakini kuna vingine niliviona kata ya Mkwajuni, Mbutu kule Kigamboni. Wazazi tukaongea nao wakasema, jamani, mlikuwa wapi? Sasa tuko salama, hata nikienda kuchota maji, nikienda kukata kuni, kuvunja kokoto, mtoto wangu yuko maeneo salama, hawezi kufanyiwa ukatili, anapata malezi. Mwingine akasema, mwanangu akirudi nyumbani sasa hivi anani challenge, nikimjibu swali inabidi niwe makini kwa sababu anakuja na swali linalofuata. Kwa hiyo hii program imeonyesha uwezo mkubwa. Hii ndio inatupeleka kujibu maswali yako ya maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema hapana, hivi kwani wakishaendelea hivyo hawa wengine baada ya miaka 8 inakuwaje? Akasema hapana, zindueni na nyingine hii hapa inaitwa Ajenda ya Kitaifa ya Kuwekeza katika Afya ya Maendeleo kwa Vijana Balehe Nchini. Inaanza mwaka 2021-22 inakwenda mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo unaziona ni program pacha.
Moja inakwenda mpaka 2026, moja inakwenda mpaka 2025. Itabeba sasa baada ya miaka 8 ni nini kiendelee mbele kwa huyu mtoto ili asikutwe hapo katikati na magonjwa ya kuambukiza, mfano virusi vya ukimwi, haelewi. Lakini asikutwe na mimba za utotoni, haelewi. Asifanyiwe ukatili wa kimwili, kisaikolojia au kingono, na akiona viashiria hivyo atoe wapi taarifa, lakini lishe gani ale ili aweze kuwa mtu mzuri baadaye aliyetimamu. Lakini kuhakikisha watoto wa kike na wa kiume wanabaki shuleni, watafundishwa hapo, lakini kuwajengea vijana balehe ujuzi na uwezo wa kufikia fursa za kiuchumi, wanafundishwa hapo. Nilitoka kwenye taasisi moja ya Doyodo, iko hapa Dodoma. Wale wanaimba ile nataka nivae magauni manne. Mnajua huo wimbo? Nataka niyavae magauni manne, nataka nisome magauni manne. Maana yake nini? Gauni la kwanza amalize shule ya msingi na sekondari. Gauni la pili aende amalize chuo kikuu au vyuo vingine vyote vikubwa zaidi. Gauni la tatu shela la harusi, na gauni la nne ni maternity gown. Hapo anakuwa ni mwanamke aliyekamilika. Lakini hawezi kukamilika kama tumemwacha kijana balehe mwingine wa kiume hayuko kwenye program. Yeye atakuwa na wainda winda tu ya mabinti. Kwa hiyo naomba nikujibu hivyo kwa ufupi wake. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopiga mwingi hajaishia hapo. Ameendelea kusimamia uanzishaji na uendeshaji wa huduma za vituo vya kulelea watoto wachanga na wadogo mchana. Kuna vituo vingine pia vinaendeshwa na sekta binafsi, ili wakishafikia ile miaka miwili, miwili na nusu wanakwenda kwenye hivi sasa vya program ya malezi na makuzi. Kwa hiyo hii ni taswira nzima. Siku nyingine mkija, kama nilivyosema, mlete maswali kama haya, tutaenda kuongelea site, mkiwepo wote, vyombo vyote, tuende site ili mkaone vizuri na kuwahoji wale wazazi na hao walezi. Kuhusu takwimu sasa hivi zipo, siwezi kukupatia maanake ndio zimetengeneza hizi program, lakini kupitia vikao hivyo mtakapokuwa mnaalikwa, maybe mara moja kwa mwezi tunaamuka na ajenda moja au ajenda mbili tatu, ili tunapomaliza mwaka nyinyi mlionayo kichwani kwenu yakipitia kwenye vyombo vyenu, hii nchi itafunguka na itakuwa nyepesi kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nadhani niishie hapo. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Ilani inatekelezwa vizuri sana, na kama mlivyoona hapa ni maeneo machache sana nimeyatoa. Sasa hii ili tuseme precisely tunautekelezaje vizuri kwenye hiyo press tutakayoita ya kuelezea masuala mazima, tutawapa kwa namba kifungu kwa kifungu. Sikuwa nimecompile hivyo, lakini hapasi na shaka, maana ndio tunatembea nayo mkataba wetu wa miaka 5. Tunatekeleza vizuri sana, lakini ni swali zuri sana kwa sababu sisi ndio tunaipelekea jamii kwenye hiyo press, tutatoa precisely hizo data. Mkurugenzi hapa amekusikia, lakini utekelezaji ni wa kasi pasi na shaka kwa kipindi hiki cha mwaka tangu ilani ianze kutekelezwa 2020, imechaguliwa 2021 kwenda 22, ni takriban kama mwaka hivi. Kasi yake iko vizuri sana kwenye sekta nayoisimamia ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Lakini kukusanya watoto mitaani na hawa wenye afya ya akili, tuna mpango gani? Nipende kusema kwamba tuna mpango serious sana, na ndio maana mtaona yapata kama mwezi umepita tulifanya tukio la kihistoria pale Dar es Salaam, pale uwanja wa Karimjee. Tuliwakusanya wale wa Dar es Salaam wengi wa kutosha kama 400, tulikula nao chakula, tuliwalisha keki kwa mkono wangu mimi na mkuu wa mkoa, walikula keki wale wote kama ishara kwamba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inawapenda sana, inawawazia sana. Tatizo tu limekuwa sugu sana la miaka mingi, huwezi kujidanganya kwamba masaa 24 nalimaliza, ila hapo hapo kwa ushirikiano wao na hawa watoto hapo, kwani tumegundua pia wana mtandao wao wa uongozi. Kuna watu wameshaishi miaka 10 mitaani, miaka 5 mitaani, wamegeuka kaka, wengine madada, wakawasilisha taarifa yao na andiko lao na mapendekezo yao. Nami kwa nafasi yangu tukishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Dar es Salaam tukaunda timu, kikosi kazi kikishirikisha wale watoto wenyewe, wanaandika andiko lao. Timu ya wataalamu imeshakwenda mpaka Rwanda, imetembelea, waonaona Rwanda wanafanya nini, imeleta mapendekezo. Tumeshirikiana na mkuu wa mkoa, amesema mimi nitatoa eneo katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na halmashauri zangu, tutengeneze sehemu ni drop center. Sehemu kama hizo ziko Zanzibar pia, ili hawa watoto wanapofika Imeshindikana nyumbani, hizi kamati zote za ulinzi na mtoto na wanawake zimeshindwa kufanya kazi yake, zimrifae huyu mtoto asikimbie kama mwizi akaenda mtaani, ijulikane kwamba mtoto huyu wa nyumba hii anaonekana hana pa kwenda, ili asikimbilie mtaani. Tunampa pasi kabisa kwamba panda ili gari, nenda sehemu fulani, ukifika pale utaeleza mambo yako yote na taarifa yako hii hapa, watakusikiliza, watakuchannel kwenye maendeleo. Hivi shule ni bure. Kama wewe imeshindikana kabisa na shule, kutakuwa na shughuli zingine za kimaendeleo. Kuna sanaa, kuna waimbaji tunawaona, kuna vitu vingi vya kufanya hawa watoto, sio kule mtaani. Tumeenda Kinondo pale Kigamboni KCC, tumeona watoto wanaimba zile sauti sio za nchi hii, watoto wanacheza sarakasi sio za nchi hii, lakini wanakuambia tumetoka mtaani. Watoto wanapanda ndege, wanaenda Ujerumani, wanaenda Uingereza, wanaenda nchi mbalimbali, wako pale, huwezi ukaamini kama watoto wa mtaani. Kwa hiyo tunafahamu hilo na rais anafahamu hilo. Yaani issue ilikuwa ni kwamba iundwe tu wizara iconcentrate, izame zaidi kwenye haya mambo. Hatutaki kuona mtoto wa mtaani, ili basi tukishatengeneza mazingira ya kuwa tunajua kwamba imeshindikana nyumbani, pita hapa, pita hapa, usitoroke, nenda pale. Tutakaye mkuta mtaani sasa, yule ni muharibifu tu, yule kapenda tu mwenyewe kuishi mtaani, yule sasa utaratibu mwingine utamhusu. Lakini wazazi wale sasa ambao wako huko manyumbani hawatimizi wajibu wao, kuna sheria yao pale itawahusu. Lakini wale ambao wanaalika watoto waje mjini ili watumikishe, wale ni moja kwa moja hata sasa tunaanza kuchukua sheria. Lakini sasa kuna yule mtoto mkorofi tu ameamua tu kwenda mtaani yeye mwenyewe, sasa yule naye atakuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo wizara ina mpango huo wa kuwakusanya na imeshaanza, itaendelea kutoa taarifa ya nini kinaendelea. Na mwenyekiti wa hii shughuli kwa upande wa sekta isiyo ya kiserikali ni ndugu David Mlongo, mkurugenzi wa SOS NGO, akishirikiana na kamishna wa ustawi wa jamii wa wizara yetu na mkuu wa mkoa. Kwenye mikoa mingine hali kadhalika kama Mwanza wanafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ni kama vile tunakuja tu na innovation ambayo haiondoi yale yaliyokuwa yanafanywa, lakini inaimarisha zaidi. Watoto zaidi ya 5,000 katika kipindi cha mwaka huu waliweza kuondolewa mtaani na kupelekwa kwenye nyumba mbalimbali salama chini ya operation ya kamishna wa ustawi wa jamii akishirikiana na mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tupeane muda, kazi inaendelea. Ukatili wa watoto wa mitandao ya kijamii, hili nalo tumelipokea na tunashukuru pia kwenye kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii wameliona, tumelijadili. Hapa tu inatakiwa sheria, sheria kabisa itakayoweza kudhibiti hili kundi. Lakini niseme tu iwe aibu kwa wale watumiaji wa mitandao. Unajua, unapokatili mtu na wewe unakuwa ni sehemu tu ya watu ambao afya ya akili yako sidhani kama iko vizuri. Unaweza ukawasilisha tu taarifa yako vizuri unapotaka iwe kuliko kumkatili mtu. Lakini watie moyo watu wanaokatiliwa. Katili mwingi tu, mimi nakatiliwa, huyu anakatiliwa, kila mtu anakatiliwa. Wakati tunakwenda kuitengeneza hiyo sheria, tujipe moyo. Kuongoza watu ni kazi ngumu. Mitume waliongoza, walikatiliwa kweli kweli, ingawa mitandao haikuwepo, wengine walisulubishwa. Lakini hata Mungu sasa hivi anakatiliwa tu. Watu wanaamka wanafyatua maneno wanayojua wao. Si tujipeni moyo, uongozi uko hivyo, lakini sheria tunakwenda kuitengeneza. Na sisi tuko ngangari, tunakwenda tu. Maana kama uongozi uko moyoni, hata ule ukatili hutauona. Kwa sababu yeye ameamua kukukatili, anatekeleza lake la kusudi yake alilotumwa na moyo wake, na wewe unatekeleza lako na Mungu wako. Weka masikio gunzi, vaa miwani ambao watendee wale wanyonge ambao wanakutegemea wewe kwa wakati wa sasa. Ukiwa busy na kuwa focus wanyonge, ukiwa busy na kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wala hutayaona haya wala hutayafuatilia, yatapita tu. Lakini tukielekea kwenye sheria, maana sheria pia inahitajika iweze kufanya wanaotakiwa kisheria. Lakini kiuongozi na watia moyo, tuendelee, serikali inafanya kazi kudhibiti huu ukatili wa mtandaoni.